Bijalbil karasi, ikiwa hujui hizi adhkari zilizokuwa maneno ya kumwambia, ikiwa hujui hizi adhkari zilizokuwa maneno ya kumwambia kwamba lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta na mengineyo, kama hujui hayo na hujui cha kumwambia, basi mwambie maneno mazuri ambayo yatafanya nini? Yatatimiza lengo linalokusudiwa, ambalo lengo ni kumfanya yule awe na subra na aweze kuvumilia ule msiba uliompata. Kwa lugha ya Kiswahili wenyewe amezoea kumwambia mtu pole sana, Allah akupe subra, vumilia, haya hii ni kawaida na kutokea misiba namna hii, na sote tuko katika njia moja, ndugu yetu ametangulia na sisi wengine tunafuata. Maneno kama hayo ya kumliwaza. Na lakini ni vyema uyajue haya ambayo ni sunna kuyasema yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yukhalifu shar'a, na yawe maneno hayo hayakhalifu sheria, yawe maneno ambayo hayakhalifu sheria. Kama yanakhalifu sheria hayatofaa kuyasema. Fa an Usamata ibn Zaidi qala, kutoka kwa Usama ibn Zaidi alisema, kunna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalat ilaihi ihda banatihi, akamtumia ujumbe mmoja wa binti zake, yani mmoja wa mabinti wa Mtume akamtumia ujumbe Mtume, tad'uhu, anamwita, wa tukhbiruhu anna sabiyan laha, na anamfahamisha kwamba mtoto wake au ibnan au ndio huyo mtoto. Sabia ni mtoto mdogo, na ibnun ndio huyo mtoto, au ibnan laha, au mwanae, fil mauti, yuko katika hali ya kufa, yuko katika hali ya kufa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mjumbe, irji ilaiha, rudi kwake, fa akhbirha, mwambie, anna lillahi ma akhadha, kwamba ni cha Allah alichokichukua, walahu ma a'ta, na ni chake alichokitoa. Naam, akimchukua huyo mtoto ni yeye ndio alomtoa, kwa hivyo ni chake subhanahu wa ta'ala, ni chake kile alichokichukua na ni chake alichokutoa. Wa kullu shay'in indahu bi ajali musamma, na kila kitu kwake yeye Allah kiko kwa muda maalum, kina muda maalum, kipangiwa muda maalum. Famurha, basi muamrishe, faltasbir, asubiri, waltahtasib, na atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waltahtasib, na atarajie malipo. Kwa hivyo sisi tunamwambia kwamba inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib, subiri na uvumilie, subiri na uvumilie, kuwa na subra na utarajie. Ihtisab ni kutarajia malipo, tarajia malipo kwa Allah kwa huu musiba uliokupata. Wa hadha min ahsani al-alfadhi, na hii na haya ni katika maneno yaliyo mazuri zaidi, alwaridatu fi at-ta'ziya, yaliyopokelewa katika ta'ziya, katika maneno mazuri sana ambayo yaliyopokelewa katika ta'ziya ni haya. Wayambaghi inda al-aza, inatakiwa wakati wa kutoa pole, tajannubi ba'dhi al-umuri, kujiepusha na baadhi ya mambo, allati intasharat baina an-nas, ambayo yameenea baina ya watu, walaisa laha aslun fi shar'i, na hayana asili katika sheria ya dini yetu. Nitakikana kujiepusha nayo mambo ambayo yanafanyika mazishini au katika taazia na kuwaombea katika kuwatuliza wafiwa. Kuna mambo ambayo yanakhalifu sheria, yatakikana tujiepushe nayo.